Kwa bahati nzuri, rais wetu amekuwa mtumishi serikalini, anajua kwamba Watanzania wanatamani nini kukiona kwenye maeneo yao. Na nyie wote mnajua toka ameingia madarakani kazi kubwa alizofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama shupavu, mwenye uwezo, mwenye utambuzi, mwenye busara, mwenye hekima na huruma, anajua nini wanafanya Tanzania. Jukumu letu wana Ruangwa, tuchape kazi sana. Hatuna namna ya kumshukuru zaidi ya kuchapa kazi. Kila mmoja kwa nafasi yake, tuchape kazi. Leo Ruangwa tuna uhakika kila mtoto aliyefaulu darasa la 7 anakwenda shule na darasa lipo. Kutakuwa na mapungufu machache, lakini madarasa yapo na yanakamilika. Tumejitahidi pia kusambaza vituo vya afya wilaya hii tena kimkakati, ili watu huduma ya kituo cha afya iwakute huko huko badala ya kulipa gharama kubwa kufuata kituo cha afya mbali. Wana Ruangwa, mnataka nini? Rais ndio huyu, ndio anayeidhinisha mafungu. Na kila tunapomwambia anasema peleka, ni kwa ajili na wapenda wa Tanzania wake. Jukumu letu wana Ruangwa, tumuunge mkono kwa kila kitu. Na sisi sasa misikitini, makanisani, wakati wote dua ziende kwa rais wa nchi ili aweze kuongoza vizuri nchi. Sisi tuko sehemu ya nchi, tupate baraka ndani ya nchi. Hilo ndio jukumu letu.